Hit Gangsta.
Ahlan wa sahlan, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kwa salam, Bwana Yesu asifiwe kwa Kristo. Jambo sana kwa susara waliokuwa kanisani. Na siku ya leo niko na Mwamini. Inakuwaje?
Salama.
Uko fresh? Niambie sifa ambazo unajivunia wewe kama mwanamke.
Sawa, mimi kama mwanamke, sababu nimezaliwa kama mwanamke, Mungu kaniumba kama mwanamke. Ndio sifa kwanza najivunia.
Hivi unahisi ni msanii gani ambaye kutongoza kabisa huko tayari hata kushirikiana naye kimapenzi?
Si msanii tu, mtu yoyote, sababu mimi ni mke wa mtu.
Aha, leo nimekuibukia ghafla kwenye kundi la movie ambayo inajulikana the Vision Movie Company. Ni kitu gani ambacho kinafanya mpaka uweze kuingia katika sanaa ya movie?
Kitu gani? Kwanza nimeipenda sanaa. Pili, nimezaliwa 1993. Sawa. Na ndio maana
1993, right.
baada ya kuzaliwa hapo nimekomaa taratibu taratibu mpaka nikaona masinema mengi sana, nikatokea kuvipenda. Nimeanza sanaa mwaka wa 2010.
Mwaka 2015 umeweza kuwa ukiwa mwigizaji wa comedy, umeweza kuact comedy na 1B pamoja na wengine wengine. Ni kitu gani ambacho kimekufanya mpaka kabisa ustart comedy uingie serious?
Yeah. Sababu sikupata tutaendelelesha pamoja, ndio maana nimeona ni staff niende kwenye serious.
Hivi unahisi ni kitu gani ambacho unaweza kufanya kabisa Mwamini aache sanaa?
Hakuna.
Na kwa nini mpaka sasa unacheza movie?
Sababu nimeipenda na ndo kipaji changu ninacho sasa.
Kitu gani ambacho unavutiwa we kabisa kujiona kama actor kwenye sanaa ya industry ya movie?
Hata sababu naona wengine wanacheza na mimi nikicheza wengine wanapenda sana. Na nikienda mbele wengi wanapenda, wengine hawapendi, ndio maana na mimi nikafika napenda hivyo.
Za chini ya kapeti vile vile zimeniweza kama hapa mko kwenye maandalizi ya movie. Ni movie gani na kitu gani?
Movie inaitwa Ukweli.
Ukweli. Kwa nini ukweli?
Ni ukweli kwa watu ambao hawajaelewa, ni ukweli. Huyo ukweli unatokeana na vitu vingi sana, uchawi, ukweli na pia maisha.
Hivi unahisi kama mtu anaweza kuchukia kutokana na scene ambayo umeweza kuiact kwenye movie?
Wengi kuna wenye watanichukia na wenye watanipenda. Yeah.
Kwa nini kuna wenye watakuchukia na wenye watakupenda? Tofauti gani kwa hapo?
Wenye watanichukia ni wale wenye hawapendi movie zangu, na wenye watanipenda ni wale wenye wanapenda movie zangu.
Niambia movie tatu za hapa kwetu Burundi ambao ushagaona ukasema respect kabisa movie iko poa.
Movie tatu za hapa Burundi. Ya kwanza ni ya Mugisha, ya pili ni ya Lolilo, ya tatu ndio sijakumbuka sababu mimi ni binadamu, kusahau ni aula.
Uzushi wa mwisho ulio kumzushia Mwamini mpaka akachukia ulikuwa ni uongo gani?
Kama nimetembea na msanii mwenzangu
Msanii gani wewe?
Asmani
Wow. Ndugu mtazamaji wa kipindi cha JC News, tunaendelea tunaishi poa na Mwamini, tunamuuliza mawili matatu, inabidi tumuulize swali moja tu la mwisho la umbea aidha la kibabe. Niambie director gani ambao anakuvutia kabisa akiwa anafundisha?
director. Yeah. Kikweli siwezi nikasema uongo, sababu wa director wote wakinifunza nikipenda, wote wananivutia sababu wote wananifundisha na nikielewa naona navutiwa na kile kitu ambacho wananifundisha.
Asante sana Najmar, asante sana Big Daddy Studio, asante mtu wangu wa karibu ambao unazidi kunishirikisha na mimi kupitia YouTube channel yangu. Inaandikwa ni JC Production. Behind the camera niko na Aman Smart, Four Smart. Thanks sana bro.